Dagasia.
Mwakilembe, vipi huko?
Safi bwana.
Ndio.
Nasikia Wamarekani wanasema kuwa baadhi ya Wamarekani lakini wanaongea kuwa Urusi ikiingia moja kwa moja kwenye vita vya moja kwa moja na Marekani, ni Marekani ndio atakayepigwa. Kwa sababu ya vile ndege, mifumo ya ulinzi walioipeleka huko Ukraine, wanashindwa kuelewa ni kwa namna gani inavyoyeyushwa. Yaani ni Putin anatumia teknolojia gani kuyeyusha hivyo vifaa walivyompelekea nani Zelensky. Sasa nikasema hebu ngoja nije niulize ili sijui likoje likoje kwa maoni ya watu ambao wanatoa maoni yao ni kuwa ina maana vita vikipiganwa vya moja kwa moja ina maana Marekani yuko kwenye hatihati, kwamba wanadhani kuwa Urusi ana teknolojia ya ajabu ambayo Marekani mwenyewe anashangaa yani.
Wakipigana wapi sasa, Marekani au wapi?
Yaani
Maana Marekani maana pale Marekani wao hawaruhusu mtu mwingine kwenda kupigania pale.
Okay, labda nikwambie hivi ili uelewe. Kuna taarifa hapa inasema Marekani haiwezi kuelewa jinsi ulinzi wa anga wa Urusi unavyoangusha kila kitu kinachoruka juu ya Ukraine. Ndicho walichokiongea. Nasema jeshi la Urusi lilianza hii operation ya Anasema jeshi la Urusi lilianza operesheni zilizohesabiwa hatimaye kuangamiza vikosi vya jeshi la Ukraine. Mkaguzi wa zamani wa silaha wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq, Scott Reicher, bado anasema bado hatujui ni nini kinaendelea. Tunajua tu kwamba Warusi wanapiga risasi kwa wingi wapiganaji wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Tunaijaza anga ya Ukraine na mifumo yetu ya kutambua na kuelekeza redio ya ndege na rada. Tunatazama kila kitu, lakini hatuwezi kubainisha kinachoendelea. Warusi tu ndio wanajua kilichotokea. Kinaashiria kuwa ikiwa kuna mzozo kati ya USA na Urusi, ndege zetu zote za kisasa za kivita zitayeyuka pia.
Mwakilembe, basi hiyo ni hatari sana hiyo Mwakilembe. Hiyo Mwakilembe ni hatari sana hiyo. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje sasa?
Kwani umenisikia nimesemaje? Yaani hakuna kitu nimeongea. Baada ya kuongea
Sasa Mwakilembe, sasa. Scott Ritter ndio maoni yake hayo, amekuwa akiyatoa na amekuwa akiotoa mara nyingi sana kuzungumzia mapungufu ya jeshi la Marekani. Sababu Scott Ritter anachozungumza yeye azungumzia mapungufu ya jeshi la Marekani ambayo yapo kwa sasa. Na kuongea kwake hivyo Mwakilembe haimaanishi kama Marekani ni dhaifu kiasi hicho kama alivyozungumza hivyo, hapana. Anamaanisha kama Marekani wanatakiwa wawe macho zaidi. Mwakilembe, hizi comment wanazo comment wao wenyewe wa Marekani wenyewe kuzungumzia madhaifu ya Marekani haimaanishi kwamba labda ni dhaifu kiasi hicho, ila wanamaanisha kwamba Marekani anatakiwa ajipange zaidi, kwa sababu dunia sasa imechangamka na Vladimir Putin amechangamka zaidi, kwamba uwezo wa Marekani wa sasa sio tishio tena kwa baadhi ya mataifa mengine. Hivyo wanaposema kwamba hawajui na hawaelewi ni kwa namna gani Urusi anavyoweza kuyeyusha mifumo yao ya ulinzi, kuyeyusha na vitu gani gani huko nchini Ukraine, ni anamaanisha kwamba Marekani sasa hivi amekuwa dhaifu kiasi kwamba anatakiwa ajipange vizuri ama ajipange upya kwa miaka mingine ya baadaye, ili asije akakumbana na aibu ambayo ameipata huko nchini Ukraine. Ndio maana yake hiyo.
Okay.
Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wana Scott Ritter wanaongea tofauti kwamba Marekani hawezi, ameshindwa. Ni kweli ameshindwa. Wanazungumza yale ni mapungufu, yale ni maoni wanavyoona wao kwamba Marekani hana uwezo wote ule dhidi ya Urusi. Ila hawamaanishi kwamba sio wazalendo wa Marekani wale watu, ila wanamaanisha kwamba Marekani sasa hivi silaha zake hizi za zamani zimezoeleka, anatakiwa aje na mfumo mwingine na teknolojia nyingine ya kisasa zaidi tofauti na hii ambayo iko sasa hivi. Ndio maana tafasiri yake hiyo, ndugu yangu Mwakilembe.
Okay.
Hiyo ndio maana yake kwamba Marekani sasa hivi yale mifumo yake ya zamani yale ya 1970, 1980, miaka 2000 na wapi ni mifumo ya kizamani sana.
Wenzao wako na mifumo mipya miaka ya 2000, miaka ya 2010 mipya kabisa wameiboresha, ambayo ina uwezo zaidi kuliko mifumo ya Marekani. Hivyo Marekani anatakiwa ajipange zaidi kwa miaka ijayo, kwa sababu kwa sasa amekwisha chelewa dhidi ya Urusi.
Kweli.
Amekwisha chelewa dhidi ya Urusi. Urusi ni habari nyingine Mwakyembe. Lakini bado mbali na yote hayo na changamoto zote hizo ambazo umeizungumzia hapo Scott Ritter, kama Marekani hawezi tena, ni wazi kwamba ule uwanja wa Ukraine kama tulivyozungumza, ule uwanja wa Ukraine ni uwanja wa kufanya majaribio silaha zote zile za Urusi, zile za Marekani. Kufanyia majaribio, kupima uwezo wao. Mfumo pekee ambao mpaka sasa unafanya vizuri, yaani mfumo pekee. Sijajua ule mfumo ukienda Ukraine utakuwaje. Sijajua ule mfumo utakuwaje kwenda Ukraine.
Upi huo?
Ule mfumo wa kule kwa ndugu zako kule
Israeli. Iron Dome. Hawajawahi kuipeleka huko eh?
Kwa walipeleka?
Sasa kama Hamas wenyewe wamepiga mpaka mengine ni nini? Hezbollah eh? Walipiga na mengine yalipenya. Sasa sijajua.
Hakupenya, anapenya. Kwa sababu walipiga 5,000. Sasa mnapiga makombora 5,000. Rocket 5,000 zimetumwa kwenye anga. Unafikiri hapo nini kinachotokea?
Sasa si mfumo bora wa ulinzi unadaka yote au?
Hauwezi kudaka yote makombora 5,000. 5,000 Mwakyembe. Unadaka yote makombora 5,000.
Lakini pia Irani si alikuja na nini ya kwake, hiyo rocket ni balaa, unaambiwa ina speed ya hatari yani.
Ambayo ipo hapo Hamas ndio. Ndio naitumia.
Okay.
Maana ni kwamba ni hivi kwamba ili uweze kuushinda ule mfumo wa Israeli lazima uwe na makombora yenye masafa marefu. Yaani yanayokimbia kwa speed, yani yakimbie zaidi, yani kwa sekunde 4, 3 mpaka 10 ngoma ishatua. Kwa makombora yenye speed ndogo, speed ya kawaida haya, mara nyingi hayawezi. Mara nyingi hayawezi. Kwa lazima yale makombora yenye speed ndefu na yani yawe ya kisasa zaidi. Sasa kule nchini Urusi hata Urusi mwenyewe kwani Zelensky hatumi drones Urusi?
Anatuma.
Hazitui.
Zinatua.
Kwa nini sasa zinatua?
Ina maana zina spidi kali kuliko.
Ni spidi kali, lakini pia ni engo, lakini pia vile vile na timing. Lakini kwa Zelensky yeye zinatua, zinatua. Ila sasa hazina madhara makubwa sana kulinganisha na za Urusi. So Urusi ya maboma ya Kanzali yale, ya maboma ya Kinzali yale, ni masafa marefu.
Okay.
Ni masafa marefu ambayo mifumo ya Marekani haiwezi kudaka. Zile ngoma za masafa marefu huwezi kudaka, yani mifumo ya Marekani haiwezi kudaka sababu teknolojia ni tofauti. Kuna mfumo mmoja ambao Marekani anajivunia ambaye hajapeleka. Mfumo mmoja tu hajapeleka Marekani. Ndio mfumo bora na zaidi, ndio mfumo ambao wanaotegemea sana sana wa Marekani. THAAD.
Unaitwa?
THAAD. Unaitwa THAAD ndio mfumo. Ndio mfumo ambao nadhani hawawezi peleka popote pale. Lakini nadhani walipeleka Taiwan.
Okay.
Sababu vita kati ya China na Taiwan itakuwa ni vita ambavyo ni balaa zaidi. Kwa hiyo mifumo hatari hatari. Mifumo hatari hatari ya Marekani ile imepeleka Taiwan. Hivyo mifumo vidogo vidogo wanyankela hao wadogo wadogo ndio wamepelekwa nchini Ukraine. Mastorm, lakini hata juzi wamepiga Storm Shadow zimepigwa kule Crimea tena.
I see.
Ya Uingereza hiyo inafanya kazi balaa. Imepigwa pale pale Crimea, lakini nadhani Urusi wamejaribu kupangua pangua, imepigwa pale Crimea tena. Storm Shadow hizo. Zelensky naye ni mbishi ndugu yangu. Bwana wanasema Mwakyembe anasema kwamba eti kwa sababu ya vita vya Mashariki ya Kati huenda Zelensky anatakiwa aingie kwenye mazungumzo kwa sababu hali itakuwa ni mbaya zaidi hivi na hivi na hivi. Ni kweli?
Anaingiaje
Wewe unapoona, wewe unavyoona unahisi kweli Marekani ameacha kuisupport Ukraine?
Hapana, anaisupport bado, na Umoja wa Ulaya pia wanasupport bado.
Sasa hii taarifa kwamba Zelensky analazimishwa kwenye mazungumzo, unahisi kuna dalili ya mazungumzo hapo?
Hakuna. Nani Zelensky aongee na nani sasa? Na Putin?
Na Putin.
Hakuna kitu kama hicho.
Wazungumze.
Hamna.
Sasa taarifa ambazo zimetoka Mwakilembe kuanzia tangu hizi counter offensive ianze tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2023, Zelensky amepoteza wanajeshi 90,000.
Du. Hatari.
Wanajeshi 90,000, achana na magari ya kivita, achana na vifaru, achana na ndege, achana na risasi, lakini amepoteza wanajeshi 90,000. Hao wamepotea kabisa tangu operation hii ianze. Sasa Mwakilembe naambiwa mambo ni tofauti na Zelensky amekaa kimya. Lakini Biden aliomba bilioni 100. Sababu Marekani anasema kwamba wanaweza wakapigana vita vyote vitatu.
Ni kweli.
Wanaweza, na kweli wanaweza kwa sababu wana uwezo huo.
Ndio.
Vitatu. Wanaweza. Kwa hiyo bado Zelensky, hii ngoma ni ngoma inogile mpaka mwaka 2027 anasema ngoma inogile. Kwa sababu mwakani wanafikiri wazungu watakubali wamwachie wampe, japo tunafahamu Mwakilembe kwenye vita mnaweza mshindi. Unafikiri wazungu kweli Mwakilembe watakubali kweli wamwachie Urusi aende unafikiri?
Hamna. Hamna. Na kauli za Wamarekani wenyewe si unakumbuka walisema kuwa yani tutafanya kila namna nini Urusi ashindwe, kwa sababu hii itakuwa inatuma ujumbe pia kwa China kuwa hiki tulichomfanya huyu tutakufanya na wewe hicho hicho. Kwa maana yake Urusi akishinda itakuwa ni mbaya zaidi kwa upande wa hawa watu wa nini wa magharibi. Kwa hiyo ndio bado wana nini wanakomaa kweli kweli yani. Na wamemtoa jamaa kafara, sadaka ya kafara.
Zelensky yuko pale. Jele boy Myahudi wa michongo michongo. Anapambania kombe ili kombe liende, lakini pia vile vile Vladimir Putin yuko pale. Na Vladimir Putin anaamini ya kwamba wa magharibi wanatumia Ukraine ili kuisambaratisha na kuidhoofisha Urusi.
Yes.
Wamesimama kidete, aangalie asianguke, kwa sababu pia vile vile tukiachia mbali yote haya kwamba Vladimir Putin ni mtu sahihi kabisa, mtu mbabe mtata. Jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyango, lakini nguvu ambao wanatumia wazungu, Urusi ingekuwa taifa lingine, ingekuwa taifa lingine, hasa hivi tungezungumza mengine kabisa, mengine kabisa, mengine kabisa. Kwa sababu nguvu ambayo anatumia Marekani sio nguvu ya kupuuza, ni nguvu moja kubwa mno, na dunia ni ya moto, na vita bado ni vita vya milele, bado vita vya milele ndugu yangu Mwakilembe.
Kweli.
Sasa Mwakilembe, unavyoona wewe mpaka sasa kumekuwa na ukimya mkubwa kwa sababu ya vita vya Israel na Palestina. Lakini haimaanishi kwamba kule nchini Ukraine mambo yamesimama. Hapana, mambo ni mukide mukide kama ilivyokuwa mwanzo.
Sawa bwana.
Sasa Mwakilembe, nina swali moja dogo hapo kwa. Dogo dogo tu, swali la kawaida sana ambalo utakuwa utalijibu, tutajua utajibuje, lakini
uliza.
Vita vya Ukraine na Urusi viko kwenye Biblia?
Kuna watu wanajaribu kuongea ongea. Lakini mimi sijafuatilia sana kujua. Ila kuna watu wao ni wazee wa matukio. Yaani kila tukio likitokea wao wanaoanisha na maandiko ya Biblia. Na hivi vita vya Urusi na Ukraine wengi pia, ukiacha tu Urusi na Ukraine, hata hivi vinavyoendelea hapo Mashariki ya Kati hapo, watu wengi wanalinganisha na Biblia, sasa ndio unyakuo wenyewe umefika. Lakini ni mambo yako tu. Maana ukisema unyakuo umefika kwa sababu Palestina na Israeli wanapigana, Urusi na Ukraine wanapigana. Haya, tunajiuliza wapendwa au Wakristo waliokuwepo mwaka 1848 wakati mataifa ya Kiarabu yamejikusanya kupigana na Israeli, na wao si walisema unyakuo umefika? Je, huo unyakuo umelinyakuliwa? Tumepitisha miaka mingapi mpaka sasa? Kwa hiyo I think ni basi tu ni nini tunaweza kusema ni watu wanaangalia huko maandiko alafu ndo wanasema mnaona maandiko hapa yametimia, lakini mimi hapana, sijaona hilo.
Asante ndugu yangu Mwakilembe, asante sana ndugu yangu.
Nakushukuru bwana.
Haya haya.
Haya.